Kwenye mchezo wa awali kule nchini Libya, klabu ya Simba Sports Club ilikutana na kadhia kubwa sana kutoka kwa wenyeji wao, ambapo zipo ripoti zinazodai Aishi Salum Manula alipigwa na baadhi ya maofisa wa polisi kule Libya wakati akiwa kwenye jukwaa, lakini pia zipo ripoti ambazo zinaonyesha wazi wazi kwa maana ya videos zikionyesha wachezaji wa Simba benchi lake wakitupiwa makopo kiasi cha refari wa mchezo ule kupigwa na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Al Ahli Tripoli. So kumekuwa na hivyo vitendo ambavyo havikuwa vyenye afya kwenye soka, lakini pia havikuwa na utimamu pia kwa baadhi ya watendaji wa klabu ya Simba Sports Club na kuzua hofu na taharuki kwa wanasimba wengi ambao walikuwa wapo huku nchini Tanzania baada ya ripoti hizo tu punde kuanza kusambaa. Sasa klabu ya Simba Sports Club kupitia uongozi wake imeamua kutuma barua rasmi kwenda CAF kwa ajili ya madai ya kutaka haki itendeke dhidi ya vitendo vichafu na viovu ambavyo wamekumbana navyo kule Libya kutoka kwenye timu ya wenyeji wao kwa maana Al Ahli Tripoli. So kumekuwa na kesi nyingi hivi ambazo zinahusu mpira na kadhia zake kwenye soka la Afrika, sana sana kipindi ambacho ulikuwa hakuna pengine teknolojia ya kurushwa matangazo ya moja kwa moja, na ndio maana mara nyingi kumekuwa na hizo sintofahamu za watu kupigwa, kusafirishwa umbali mrefu kwenda kwenye eneo la uwanja. Kumekuwa na hizo kadhia kipindi ambacho teknolojia bado haijakuwa sawa, lakini katika nyakati hizi ni ngumu sana, kwa sababu watu huwa wanachukua matukio kama ushahidi na kisha kuyapeleka sehemu husika. Kilichobaki ni CAF na kamati ya maadili kuweza kutafuta suluhu na kutoa hukumu iliyo na haki kwa upande wa Simba Sports Club. Maoni yako ni yapi kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii.